Kwa majina naitwa Victor Marende, mwanajeshi wa baba, mwanachama wa ODM. Kiberenge, usiende mbali. Hiyo maneno yenye unasema kwamba ODM haina watu ya kutosha, wewe unaona tu Oparanya na Joho ndio mnashindana nao kule DAPK, ni uongo. Uambiwe kwamba chama cha ODM kina watu wengi ambao wanaweza kuwa rais mwaka ujao 2027. Wako wengi sana, na kama mnafanya census kama wananchi ile pande ya DAPK, mnaona kwamba Joho hatoshi na Oparanya hatoshi, wanaume wako wengi kwa chama cha ODM na kuna wanawake tosha pia, wanawake bomba kwenye chama hicho. So na mjue hii ndio chama inaenda kutoa Ruto kwa uongozi, na ajenda ya kwanza ya ODM ni kwamba kila mtu mwenye amekatwa hii pesa ya housing levy kinyume na sheria, because if Ruto wants to say that is a bill under law, then between July of last year and March of this year kuna watu walikatwa kinyume na sheria. Kabla aanze kukata hizi zingine za ukora, arudishe ile pesa kwanza. Lakini kama hatarudisha, tutajua hii ni wizi ya kawaida tu. Alafu kuongezea, anachukua mfanyikazi wake kwa kampuni yake, kwa nyumba yake, analeta aongoze hii maneno ya kuchukua pesa zetu. Ama ako ni ya nani? Si ni yake? Alafu wafanyikazi wake wenye wamemfanyia miaka yote ndio sasa wakuje tena watuibie hapa nchini. Uongo. So Ruto aambiwe kwamba ni kwa muda tu, wacha aendelee kuokota okota hii pesa. Serikali ya ODM ikija 2027, ile pesa yenye ilikatwa kinyume na sheria itarudishwa. And in civilized democracies, they have done housing programs. In civilized democracies. And we can take cue from them. Na kama Ruto hana wasomi kati yake na kando yake, tuko hapa. ODM iko na watu wamesoma, wameenda shule vizuri, si atuombe wasomi na tumwambie nyumba zinaweza jengwa bila kukata wananchi pesa. Hizi nyumba za Kibra za NHCC zilijengwa, nani alikatwa? Slum upgradement, nani alilipa pesa? Lakini watu wanaishi kwa hiyo manyumba. Si lazima mwananchi alipe pesa ndiye akuwe na affordable housing. Na kwanza, nani aliambia Ruto anataka nyumba? Nani amemwambia anataka nyumba? Anatuambia Mungu atauliza hiyo maswali. Hata kwa Biblia hakuna maswali ya nani ako na nyumba na nani hana nyumba. Hakuna, hakuna. Inamaanisha yeye kuna Biblia yake anasoma peke yake, anakuja kuimplement. So hiyo maneno Ruto wachane nayo kabisa, and we believe the courts in this country should give us justice. Watu warudishiwe pesa zao zenye wanakatwa pasipo na sheria, na alafu zinakatwa kiolela tu, kiolela tu. The taxes are more than the salary. Si basi atulipe hiyo tax abaki na salary, huh? Alafu nikija kwa hii maneno ya madaktari, unajua ni vibaya sana kuchukua mtu mwenye amesomea vitu ambavyo havitoshi, na hata hiyo degree ya Nakhumicha iko questionable. Ukienda kwa website ya JKUAT, hiyo masters ya procurement yenye anasema alisomea, kuna wenye waligraduate hiyo mwaka, jina yake haiko hapo. Alisomea wapi? Ukisoma inajulikana, na kuna classmates na kuna wenye walikatiana na wewe ukiwa shule. Boyfriend yake akiwa shule alikuwa nani? Mtu ajitokeze atuambie huyu Nakhumicha alikuwa boyfriend wangu, tulikuwa naye JKUAT. Ama alikuwa girlfriend yangu, nilikuwa naye JKUAT. Hakuna. Alisoma na nani? Hajasoma, amechaguliwa na Ruto because of favor. Alafu sasa anaambia madaktari ati kuna watu wengine wenye wanaajiriwa bila kufanya kazi. Mara anataka kulipa interns 47,000. What is a paltry 47,000 to someone who has studied for 6 years? What is it? Hata fee yenyewe si 47,000. Huh?
Maisha vile iko saa hii.
So if Nakhumicha cannot do that job, and Wakenya tumeona Nakhumicha hawezi kama wale waziri wengine wa Ruto, afukuzwe aende nyumbani ya kwende kabisa kabisa. Atafute kazi ingine afanye. Na kama Ruto anaona anatosha kufanya kazi, haya ampe bibi yake afanye kazi kule kwa nyumba yake. Kama anaweza pika vizuri hiyo ni sawa. Kazi ya nchi na serikali ameshindwa nayo. Nakhumicha should be fired as early as yesterday. Plus all the other inept ministers in this government. So an illegitimate government appointing illegitimate persons. Bure kabisa ye. Huwezi tesa watu hivyo. Alafu juzi nimeona Joho ana threaten chama. Ha? Anatisha hii chama kubwa hii. Eti yo asipopewa yeye ataenda, eti yo amefuata Raila siku mingi. Alimfuata wapi? Wakienda wapi? Si alipata Raila kwa hii chama? Ha?
Kuogelea baharini ndio.
Kama mtu amechoka na kukaa kwa chama, asilete vurugu. Alitupata kwa hii chama, na kama anaona ametosheka na anaona hawezi endelea kukaa, ni sawa, safari njema. Tutaonana siku ingine baadaye.
Ama mbinguni.
Kama ametosheka na kukaa kwa chama kubwa ni sawa. Ni sawa. Si lazima. Kitu lazima tuambiwe ni ile Kiberenge amesema hapa. Raila alikuwa anafuatwa kwa sababu ya matendo na tabia yake. And he is not being succeeded because Raila is still around. So awache kutuambia hiyo maneno ati yeye anataka kusucceed Raila na kama haiwezekani ataenda. Hakuna, kama anataka kwenda aende, Raila bado wako. Eh? So asitutishie kwa hii chama. Asitutishie. Na Kiberenge, hiyo maneno ya kuongea watu wenye wanainuliwa mikono. Hata kwa Biblia watu waliinuliwa mikono. Hata Yesu kabla aje, Yohana alitumwa kutayarisha barabara. Ukweli uongo? Ukweli. Yohana akasema ule mwenye anakuja nyuma yangu sasa ndiyo mwenyewe. Na hata ule Elijah na Elisha, wakati Elijah alikuwa anaenda, aliinua mtu mikono ama hakuinua? Aliinua Elisha mikono na akamwambia niangalie. Hiyo nguo ikianguka, chukua, enda nayo. Na hata Yesu, si kulikuwa na watu wengi na akachagua wanafunzi 12 peke yake. So hata kwa Biblia kuteuliwa kumekuwa. Kiongozi lazima ajue huyu ndio nataka kufanya naye kazi, huyu ndio moyo wake unafanana na wangu. Na ndiposa Mungu akasema huyu Daudi ndio moyo wake unafanana na moyo wangu. Hata ukiwa coach unachagua wachezaji ambao wanaingia kwa kiwanja kucheza. So hii ya kutuambia ati watu wawe tu, timu ikipangwa kocha anapanga na anapanga wachezaji ambao wanaweza shinda mpira. Na hivyo ndo chama imekuwa. Sasa ukiwa ODM unaongea maneno ya ODM, ukiwa DAPK kama Kiberenge unatuambia Eugene Wamalwa anasemaje na alikula pesa ya NADCO alafu akatoroka. Hivyo ndio, hiyo ndio unaongelea.
NADCO haina cost of living.
No.
High cost of living. Na hiyo ndio ilifanya tuandamane.
Unajua
Mtu yoyote mwenye ameunga NADCO report mkono hayuko na Wakenya.
nataka nimalizie hapo kwa NADCO. The NADCO report is a good document that should be supported. And I want to tell Kiberenge why we must support NADCO. NADCO inaongelea jinsi ya kufanya uchaguzi. Tunajua kabla Ruto achukue uongozi kulikuwa na fuel subsidy. Ukweli uongo? Kulikuwa na unga subsidies. And vitu zilikuwa affordable at that time. Wakati alitoa zile subsidy za mafuta, akatoa za chakula, ndio bei ikaenda juu. So NADCO inasema kwamba uchaguzi ufanywe kwa haki. Uchaguzi ukifanywa kwa haki, Ruto hawezi shinda. Alafu fuel haiwezi enda juu, bei ya bidhaa haitaenda juu. So that is the fundamental issue. You treat the problem. How did we get here? And how we got here is that Ruto got to office. How we got here is that those who must not be in ministries are in ministries. How we got here is that we have people who have no ability of being PSS who are now PSS. Hao watu wakienda nyumbani wote 2027, nchi hii itakuwa huru na tutakuwa ile Canaan yenye kuna maziwa na kuna asali. Asanteni sana.